Gilly Bonny Online TV.
Katika mkutano wetu wa leo. Kama ambavyo mlipata taarifa, ndugu Yahaya Mpanda leo anategemea kuongea na waandishi wa habari, muasisi wa WAKA, ana mambo ambayo anataka kuja kuzungumza na wananchi kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha, lakini pia kumkaribisha rasmi sasa ndugu Yahaya ili aweze kuanza mazungumzo yake. Karibu.
Asante sana dada Leila. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa tukiwa salama salmini, na niwashukuru nanyi pia kwa kuweza kuacha majukumu mengine ambayo mlikuwa nayo na kufika hapa kwa ajili ya kuhudhuria na kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata habari zilizokuwa sahihi na kwa wakati kuhusu kampeni ya Wananchi na Katiba, ambayo kimsingi ni kampeni ya wananchi wenyewe, na sisi tunawasilisha kile ambacho tunawakilisha kutoka kwa wananchi wenzetu wenye mtizamo na maoni ya kutaka mabadiliko ya katiba katika taifa letu. Baada ya shukurani hizo, nipende kutoa salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kutokana na tukio lililotokea jana ambapo Watanzania ambao kwa taarifa ambazo sio rasmi ni watano wamepoteza maisha, ambapo wanne wakiwa ni askari pamoja na Mtanzania mmoja ambaye alikuwa ndiye mshambuliaji kwenye tukio hilo la jana. Kwa hiyo nitoe pole, na wito wetu ni kuitaka serikali iweze kuitisha uchunguzi usiopendelea upande wowote, na ikiwezekana uchunguzi ufanyike usiohusisha jeshi la polisi ili kuweza kupata taarifa iliyokuwa sahihi na kuepusha matatizo kama hayo yasitokee katika taifa letu. Baada ya salamu hizo za pole kwa Mheshimiwa Rais, niombe sasa kuzungumzia kuhusu uzinduzi wa kampeni ya WAKA ambayo kirefu chake ni Wananchi na Katiba, ambayo inalenga kufanya makongamano nchi nzima ambayo yataenda kujadili pamoja na wananchi wenzetu umuhimu na sababu za kutaka katiba mpya pamoja na mwelekeo tunaoutaka sisi kama wananchi kuelekea mabadiliko ya katiba Tanzania. Kwanza nitoe taarifa kwamba uzinduzi wetu uko tarehe 28, yani kesho kutwa, saa 2 asubuhi hapa hapa katika eneo la Lamada Hoteli, na tumekwisha kutoa taarifa katika jeshi la polisi ambapo tulitoa taarifa ya kwanza tarehe 17 mwezi Agosti, ambapo tuliandika barua kwenda kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo barua hiyo ilipokelewa siku hiyo tarehe 17. Hii hapa ninayo, nadhani itakuwa inaweza ikaonekana vizuri tu. Tuliandika barua hii tukiomba kutoa taarifa ya uzinduzi wa kongamano letu hili la Wananchi na Katiba. Baada ya kuandika barua hii ya tarehe 17 mwezi wa 8 ambayo ilipokelewa pia tarehe hiyo hiyo polisi, kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam alituandikia barua ya kujibu barua yetu tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021, ambapo alituandikia barua hii ambayo itaonekana hapo, akielezea kuwa au akituelekeza kwamba kwa mujibu wa sheria na taratibu za taarifa za mikutano na makongamano, anayepaswa kupewa taarifa ni mkuu wa polisi wilaya, yani Officer Commanding District OCD wa eneo husika, ambaye kwa maana hiyo ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala au wilaya ya Ilala. Kwa tarehe hiyo hiyo 19 ambayo tulipewa tarehe 19, barua ilikuwa imeandikwa, lakini sisi tulipokea tarehe 20, na tarehe 20 hiyo hiyo tukaandika barua kwenda kwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, ambao barua hiyo tuliandika tarehe hiyo hiyo 20, ambao sisi ndio tulipokea barua ya kutoka kwa kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam, na yeye tarehe hiyo hiyo 20 alituandikia barua ya kutujibu taarifa yetu. Barua yenyewe pia hii hapa, akisema kwamba kwa kuwa swala la katiba mpya ni swala la kitaifa, basi taarifa yetu sisi tuitoe kwa Inspekta Jenerali wa Polisi badala ya kutoa kwake yeye kamanda wa polisi mkoa wa Ilala. Kwa hiyo taarifa hizi kidogo zilituchanganya kwa sababu maelekezo yalitolewa kwa kamanda mkubwa kabisa ndani ya jeshi la polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba tuandike kwa kamanda wa Ilala. Kamanda wa Ilala naye tulivyomwandikia akatuambia tuandike kwa Inspekta Jenerali wa Polisi. Tumepokea barua hiyo iliyoandikwa tarehe 20, tumepokea tarehe 24 siku ya Jumanne, na tuliandika siku hiyo hiyo email kwenda kwa Inspekta Jenerali wa Polisi tukimtumia barua ya kumweleza kwamba tunakusudia kufanya uzinduzi tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa hiyo taarifa tumekwisha kutoa polisi, na kwa hakika kwa ushahidi huu polisi wanayo taarifa hiyo, na mpaka sasa hatujapata zuio lolote kutoka polisi. Kwa maana hiyo, kama hatujapata zuio lolote au taarifa yoyote ambayo sio ya kawaida kutoka polisi, labda pengine ya kuonesha labda siku hiyo hawatoweza kutupatia ulinzi au siku hiyo haitokuwa salama, hatujapokea taarifa yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa ni watangazie rasmi wananchi kwamba kila kitu kiko sawa, taarifa tumetoa katika jeshi la polisi na imepokelewa vizuri kabisa, na tuko tayari, maandalizi yote yamekamilika. Tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 tutaendelea na uzinduzi wa kampeni ya wananchi na katiba hapa hapa. Lakini pia niweke wazi kwa kiasi fulani kwamba tumewaalika watu wengi tu maarufu, ikiwemo makatibu wakuu wa vyama vya siasa vilivyokuwa vikuu Tanzania. Tumeandika barua kwenda kwa makatibu wakuu hao, na baadhi yao tumezungumza nao kwa simu, wameconfirm kwamba watakuwepo na watazungumza mtizamo wao au maoni yao juu ya mabadiliko ya katiba tarehe hiyo ya 28 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa hiyo mbali na makatibu wakuu wa vyama vya siasa, kuna viongozi wa taasisi za dini ambao nao pia vile vile tumezungumza nao, tumewashirikisha, na baadhi yao wamekwisha kuconfirm kwamba watafika na watazungumza pia, kwa sababu nao ni sehemu ya jamii ambayo tunaitaka na ni sehemu ya wananchi, na kwa kuwa kongamano lenyewe ni la wananchi, kwa maana hiyo nina hakika wao pia wanahusika. Lakini watu wengine ambao tumewaalika ni wakuu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanahusika na maendeleo ya katiba au haki za binadamu katika taifa letu. Nao pia tumewaalika na wengi wao wamethibitisha kwamba watafika. Kwa hiyo tumealika makundi hayo, makatibu wakuu wa vyama vya siasa, tumealika viongozi wa taasisi za dini, tumealika wakuu wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohusika na masuala ya haki za binadamu na katiba katika taifa, na wengi kati yao wamekwisha kuconfirm kwa watafika. Kwa hiyo mwisho niombe kutoa ufafanuzi kidogo wa siku hiyo ya tarehe 28 kwamba kongamano litaanza saa 2 kamili, halitochelewa hata kidogo, na taratibu za kufika ni kwamba wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakaribishwa kufika bila kuwa na kadi ya mwaliko wala barua wala chochote. Alimradi wao ni wananchi, wote wanakaribishwa wafike bila kukosa. Lakini cha muhimu, wawapo njiani kuja kwenye kongamano wazingatie tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19, kwa sababu tunajua wengi watatumia usafiri wa umma, kwa hiyo wachukue tahadhari hizo wanavyokuja, na watakapofika hapa tutahakikisha na sisi tuna wakinga kwa kuweka vitakasa mikono vya kutosha ambavyo vitawawezesha wananchi wote watakaohudhuria waweze kupata kusafisha mikono yao salama, na pia tutawapatia maski za bure, barakoa za bure kwa kila Mtanzania atakayefika, na tumeandaa barakoa zipatazo 1000. Tuna hakika kwa idadi ya wananchi 1000, hata kama watajitahidi kufika basi bado barakoa zinaweza zikatosha wananchi 1000. Kwa hiyo baada ya hayo ni Washukuruni sana kwa kufika, na sitokuwa na la ziada, labda kama kutokuwa kuna swali matatu naweza nikayapokea, na kama hayapo basi tunaweza kufunga mkutano huu. Naam, utatutajia jina na chombo unachotoka.
Naitwa Suleiman Msuya,
Suleiman Msuya.
naandikia gazeti la Raia Mwema.
Okay.
Mara mwisho hiyo mkutano ulisema kabla ya uzinduzi pia mtakuwa mnafanya rejista ya kuzunguka mikoani kama sijakosea.
Ndio.
Sasa nilitamani katika maelezo yako umezungumzia kuhusu ziara ya Raia Mwema, unasema tayari Dar es Salaam, lakini hamna mkutano maalum. Sasa database ikoje? Kwa maana ile tujue kwamba siku ya rejista ile ina hesabu. Lakini pengine labda hauoni kuna umuhimu wa kuwasiliana na hawa watu ulioandikia barua, ili labda hata kwa sauti tu usikie anasema, sababu tumeona umetoka kanda maalum ukaamua uje sehemu husika, sehemu husika na kuweka kwa juu ya kanda maalum, na nadhani wakati unamwambia huo wakati hapa ulimwainisha, ulimwambatisha na barua kutoka kwa kamanda maalum, si ndio?
Ndio.
Hivyo je, huoni inaweza ikawa changamoto siku hiyo ya Jumamosi kongamano lenu likapata vizuizi, hasa ikizingatiwa kwamba hakuna shaka kwa mtu mwenye akili timamu ajue kwamba serikali na hasa Chama cha Mapinduzi hawakuingilia serikali na kipaumbele, na wamejiweka wazi kupambanua wazi kwamba sio kipaumbele chao. Je, hamuoni inaweza kuleta kidogo changamoto siku hiyo?
Nashukuru. Bwana Suleiman Msuya kutoka Raia Mwema. Ni kwamba jitihada tumefanya za kuwasiliana na jeshi la polisi na hazikuishia hapo. Kama nilivyosema, tulituma email kwa kamanda Inspector General wa polisi, na kwa kuwa haijajibiwa, tunakusudia pia leo nitazungumza naye kwa simu mimi mwenyewe binafsi, kwa simu yake mkononi nitampigia, na ni imani yangu kwamba hakuna zuio lolote ambalo limetolewa kutoka jeshi la polisi. Hilo ninawahakikishia, hakuna zuio lolote wala kauli yoyote iliyotolewa ya kuzuia, isipokuwa kwa kuwa ni kanuni ya jumla kwamba mkutano au kongamano la kujadili katiba mpya ni haki ya raia wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa polisi wana jukumu la kupewa taarifa, sio kuombwa kibali, na sisi tumefanya hivyo, nina imani kabisa kabisa kwamba hakuna chochote ambacho aidha askari kuja kufanya ama kuzuia au kutumia nguvu zisizokuwa za lazima au kuwasumbua na kuwaumiza wananchi. Hilo halitokuwepo, kwa sababu kama kungelikuwa kuna hilo basi tungeshapokea taarifa moja kwa moja, sababu kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam ni kamanda mkubwa na kuna chain of command ndani ya jeshi la polisi, na uhakika Inspector General wa polisi anayo taarifa hata kutoka katika jeshi la polisi juu ya uzinduzi huu. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kutokea labda cha rabsha rabsha au fujo siku hiyo, kwa sababu tuna hakika kuwa taarifa imefika na mpaka sasa tuna hakika hakuna zuio lolote ambalo limetolewa. Zoezi la kuzunguka na daftari la wananchi na katiba mikoani limefanyika vilivyo na ilikuwa ni hatua ya majaribio. Baada ya uzinduzi wa kampeni ndo tunaenda kulifanya sasa kwa utekelezaji. Hii ilikuwa ni majaribio mikoa tuliyoitaja ya Unguja, Pemba na Dar es Salaam. Tumefanya majaribio na mwitikio ni mzuri, watu wamesaini, japokuwa kuna baadhi ya watu ambao bado wanauoga kutokana na kutokuwa na elimu, na nina imani muda unavyozidi kwenda na baada ya kongamano wataona kwamba kumbe hata kongamano limefanyika, basi kumbe hii haina shida. Kwa hiyo wengi wataendelea kuunga mkono na kuendelea kufanya saini, lakini majaribio yetu yamefanyikiwa kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo tuna hakika zoezi hilo litaenda vizuri sana, hasa baada ya uzinduzi.
Ulisema kwamba target ilikuwa na watu milioni 1 kwenda kupeleka pamoja, kama sijakosea. Sasa mpaka sasa hivi tangia kituo kiachane, tunaweza kuwa na namba kwamba tumeshapata watu 50,000, 100,000, katika mikoa ya maeneo matatu ambayo mliyaweka kama.
Nitaomba nijibu hilo pia. Sasa hiyo itakuwa ni swali la pili, maana yake itakuwa imebaki swali moja tu.
Swali la pili lililoulizwa ni kwamba je, kuna namba yoyote, na tulisema tunahitaji kupata Watanzania milioni 1 watakao saini hiyo petition ya kupitia hilo daftari. Nifafanue hapo. Tunakusudia kufanya Watanzania milioni 1 baada ya uzinduzi, sio kabla ya uzinduzi, kwa sababu hata daftari zenyewe tulizozitoa hazitoshi kufikisha Watanzania hata 10,000, kwa sababu ilikuwa tuko kwenye majaribio, ilikuwa ni kipindi cha majaribio. Kwa kwenye majaribio huwezi kupata namba kubwa. Namba hiyo ya milioni 1 tuna uhakika tutaifikia ndani ya muda mfupi baada ya uzinduzi wa kampeni. Kwa hiyo hiyo namba ni baada. Kwa hiyo hii ni kipindi cha majaribio tu, tulitoa madaftari kulingana na maeneo tuliyopeleka, na baada ya hapo hatukuendelea kutoa madaftari zaidi, na yote yamekwisha kujaa mpaka sasa. Ndio. Swali jingine kama lipo? Haya, kama hakuna basi nawashukuruni sana na nawatakieni kazi njema. Mungu awabariki na Mungu aibariki taifa letu na Afrika kwa ujumla. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.